Mapambano yatakuwa ni makubwa sana.
Shukrani sana. Lakini bwana, Yanga wametoa jezi. Ukiwa kama mchezaji wa zamani wa Yanga, jezi hizi unazizungumziaje?
Yeah, ndio. Yeah. Tulisaini sisi, tulisainishwa, ingawa wakati huo tunasaini tulikuwa tunasaini kwenye kompyuta. Hatukujua malengo ilikuwa nini. Ni rekodi, kumbe baadaye ndio tunakuja. Kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinathibitisha ubunifu. Kwa sababu ubunifu yani ndio vitu ambavyo vinaonyesha kweli I see thamani yake ni kubwa sana. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinaonyesha namna ambavyo yani ubunifu, vitu vipya ndio huwa vinaongeza thamani ya logo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimeongeza thamani, na jezi ambazo zimezinduliwa zinaonyesha quality kubwa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinaonyesha maendeleo ya mpira kutoka kule tulikotoka zamani, kwa maana ya soka la ridhaa kuelekea kwenye soka la professionalism ambalo sasa hivi mchezo wa mpira wa miguu ni biashara kama biashara nyingine. Kwa matukio kama haya ndio huwa yanathibitisha thamani ya timu, lakini pia ile professionalism kwa maana ya uweledi wa kuendesha timu kwa malengo ya biashara.
Kulinganisha jezi, labda pengine kusema kwamba hizi jezi ni mbaya namna gani vipi, nadhani maneno utakuwa umeyasikia na kuyasoma mitandaoni. Kwa upande wako sasa unadhani ni faida, yana faida yoyote kwa namna kwamba kulinganisha jezi mbaya nzuri?
Sasa hamna kwenye uzuri au ubaya, mara nyingi kila mtu huwa ana yani kuona kitu, kila mtu ana muono wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mtu huwa yuko free, lakini kwenye quality hapana shaka. Tuseme Ghalib GSM, kampuni ya GSM imeweza kusimamia quality hiyo, na ndio sababu ni vigumu sana kupata jezi za mtaani za kutengenezwa za kiwango kile kutokana na quality ambayo jezi zile zimeweza kutengenezwa. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kuweza kucontrol. Ndio 35, lakini ni quality ambayo sio kazi rahisi kwa mtu mwingine yoyote kwenda kutengeneza. Tofauti labda ingekuwa na t-shirt nyingine tu kama labda hii ya kwangu ambayo mtu yoyote anaweza kwenda kutengeneza. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimeonyesha thamani halisi ya brand ambayo inasaidia kuweza kwanza kucontrol ile duplication ya kutengeneza watu wengine, lakini pia kuonyesha thamani ya halisi ya logo ambayo unaisimamia kwa maana ya brand Young Africans Sports Club.
Shukrani sana.
Asante bana.